Kishindo cha awamu ya sita.
Kishindo awamu ya sita. Leo tutaimulika halmashauri ya Meru iliyoko mkoani Arusha, ambapo kila mwananchi anaenda kutambulika kwa anwani yake na post kodi anayoishi. Zoezi la uhakiki wa anwani za makazi litaisaidia serikali kufikisha miradi ya maendeleo na ya kijamii kwa uhakika zaidi na kwa urahisi. Mimi ni Agnes Mbapu, nitakupitisha mtaa kwa mtaa kushuhudia utekelezaji wa zoezi hili la uhakiki wa anwani za makazi.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Amiri Mkalipa ni mkuu wa wilaya ya Arumeru mkoani Arusha. Anazungumzia utekelezaji wa zoezi hili katika halmashauri hiyo pamoja na wilaya kwa ujumla, jambo linaloungwa mkono na kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya Meru.
Wilaya yetu imepata bahati ya kuhakiki anwani za makazi, na itakumbukwa sisi tayari tulishafanya hili zoezi miaka ya nyuma iliyopita, na makazi 97,357 yaliwekewa anwani zake za makazi. Lakini kwa sababu ya mabadiliko mbalimbali ya kuanzishwa miji mipya, ya kuanzishwa mitaa mipya, lakini pia ya kuanzishwa makazi mapya, serikali imeona ipo haja ya kuhakiki na kuzipa anwani makazi yetu katika wilaya yetu. Na tumeanza na Meru DC. Mpaka sasa zipo nyumba au yapo makazi 5973. Hizi taarifa zake zimerekebishwa kwa maana ya taarifa ya awali zilikosewa na sasa zimewekwa taarifa mpya. Lakini tumepata makazi mapya 369. Hayo ni makazi mapya na yamepatiwa anwani za makazi. Lakini kuna watu walitoa taarifa ambazo si sahihi, kwa hiyo tumelazimika kufuta taarifa za makazi 136 na kuendelea kuziboresha. Kazi hii kama mnavyojua inafanywa na watendaji wetu wa kata, watendaji wa kata kama wasimamizi wakuu, lakini watendaji wa vijiji kushirikiana na serikali za vijiji kule chini. Kwa hiyo ukitaka watenda kazi hao wanafanyika. Wito wetu sasa kwa wana Arusha na wana Meru DC kwa maana ya wilaya ya Arumeru ni kufika ofisi za serikali za mtaa kushirikiana na viongozi au vijiji kushirikiana na viongozi husika kwenda kutoa taarifa zilizo sahihi. Taarifa hizi zitasaidia kama ilivyo mpango kazi wenyewe wa anwani za makazi, na kila mmoja tunataka akatoe taarifa sahihi ili tuepushe kurudia rudia kuhakiki na msahihisho wa taarifa. Wito wetu ni kwenda kutoa taarifa sahihi, lakini pia kutoa ushirikiano ili tutambue mitaa mipya na makazi mapya, na ndio maana semina ilifanyika tarehe 7 na 8 na ilihusisha wenye viti wa serikali. Faida katika zoezi hili la anwani la makazi, kwanza ni urahisi wa kuwasiliana, kwa maana kufika kwenye maeneo, kwa sababu mitaa yote inapewa majina, nyumba zote zinapewa namba. Kwa hiyo ukiona faida ya kwanza unajua mimi naenda Seela Sing'isi, mtaa unaitwa Seela, nyumba namba 16. Kwanza ni urahisi wa kuwasiliana na kufikiana kama Watanzania. Lakini kupitia programu hii ya anwani za makazi itarahisisha utengenezaji wa miundombinu kama barabara na kuona wapi barabara gani tunazipa vipaumbele katika ujenzi na barabara gani zina connect barabara kubwa, ili turahisishe sasa mawasiliano ya kimiundombinu. Lakini ukichukua taarifa za anwani za makazi na ukacompile na taarifa ya sensa ya watu na makazi, itaamua shughuli na miradi ya maendeleo wapi tunapeleka. Kwa mfano sasa wapi panakuwa kati ili tujenge ofisi ya serikali ya kijiji au ofisi ya serikali ya mtaa iweze kuwahudumia wote kwa pamoja na kwa usawa. Wapi tupeleke shule patakuwa eneo sahihi na linafikika kwa urahisi kwa kuangalia namba za nyumba, makazi na wingi wa watu wa eneo hilo. Kwa hiyo jambo hili lina tija kubwa kwenye wilaya yetu, na kwa sababu ndio linakwenda kuamua dira ya maendeleo ya nchi yetu, linaenda kuamua vipaumbele katika utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi.
Kabla ya uhakiki tulikuwa na jumla ya anwani 97,357 kwa siku nne tu, ambapo jumla ya anwani za makazi 5973 yamehakikiwa, hivyo na kufanya Kuwa na ongezeko la anwani mpya 369. Hivyo kufika tu sasa hivi mpaka siku ya 4 tuna jumla ya anwani za makazi 97,590 kutoka 97,357. Kwa hiyo tunaliona hili zoezi ni zoezi ambalo kwetu kama halmashauri, kwetu kama serikali, kwa minajili ya maana ya zoezi la makazi kwetu lina faida. Kwa kwanza tu tumeanza tu na kupata ongezeko la anwani za makazi, bado ya mengine ambayo yako ndani. Umuhimu wa hili zoezi, hii awamu ya pili, ndio maana ikaitwa zoezi la uhakiki la anwani za makazi. Tunajua sote kwamba awali hili zoezi lilifanyika, ila kwa sababu ilikuwa ndio mara ya kwanza, tunaamini halikukamilika katika ukamilifu wake kama ambavyo lengo lilikuwa linataka. Na ndio maana tunavyorudia hizi siku 4 tu tumepata anwani mpya 369. Sasa hizi ina maana gani? Ina maana ni makazi mapya ambayo yameibuka kwenye makazi ya watu. Au inawezekana kwenye zoezi la mwanzo kuna watu walikuwa wamemisi, hakukutwa. Sasa kama taarifa zikupatikana utamwandika nani? Kwa hiyo maana tumepata. Kwa hiyo zoezi la kwanza tunapata kujua makazi halisi ya wananchi wetu ambapo yapo, ambapo faida zake ni hiyo kuwa na proper location ya anwani za watu ambayo itarahisisha mawasiliano. Haitataka tena mtu tena apatikane mtu wakati kuweza kufikisha kama ni mzigo, au apatikane mtu watatu kuweza kumfikisha mwingine anapokwenda. Kama ni mzigo au kama ni msafiri, atasafiri moja kwa moja kutoka kituo alichoanza, atafika Meru, ataambia nenda Usaliva. Ukienda Usaliva tena utaenda mtaa au kata kwa Nenkoli, kata kwa Nenkoli utakutana na barabara X, barabara X namba 5 mkono wa kulia yenye namba, kwa namba ambayo tulikuwa tumepata, mtu anapata. Kwa hiyo ni kurahisisha tu mawasiliano, kurahisisha mwingiliano kati ya eneo moja na eneo lingine, na vile vile hata serikali na vyombo vya maamuzi kuweza kupata taarifa kamili, takwimu kamili juu ya makazi halisi ya watu. Kupitia makazi kuna takwimu ambazo serikali inazipata na kuweza kufanya mipango yake bora ya mipango ya maendeleo, ikiwa ni pamoja hata kurekodi huduma za jamii, vitu kama shule, afya na huduma hata za mifugo kama ujenzi wa majosho na vitu vingine. Kama uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Meru, kwa niaba ya uongozi kuongozwa na Mheshimiwa Mkalipa, mkuu wa wilaya, ni kuwasihi na kuwataka watumie muda wao mfupi sana. Dodoso letu halizidi hata dakika 5 tukianza kumhoji mwananchi, waweze kutoa takwimu sahihi. Kama nilivyosema hapo awali, utoaji wa takwimu sahihi utasaidia serikali kuwa na takwimu ambazo zitapelekea urahisi katika upangaji wa mipango ya utoaji huduma za maendeleo na huduma za kijamii kama hospitali, shule, maji na huduma zingine. Lakini vile vile hata kurahisisha ufikaji na utokaji wa watumiaji hiyo anwani za makazi, ikiwemo wageni kama nyie. Sidhani kama kuna mtu aliwashika fimbo mkono mlivyotoka mjini Arusha. Mmeambiwa tu ukifika Leganga utakuta halmashauri, na mmefika hapa hatujiona mmekuja na mtu aliwasindikiza. Kwa hiyo kubwa ilikuwa ni hiyo tu.
Baadhi ya watendaji wa vijiji na vitongoji wa halmashauri ya Meru wanasema zoezi linaenda vizuri licha ya changamoto chache zinazowakabili wakati wa utekelezaji wa zoezi hili.
Zoezi la uhakiki wa anwani za makazi linaendelea vizuri. Katika kitongoji hiki kuna anwani 527. Na kwenye anwani hizo mpaka sasa nimeweza kufikia anwani 62. Zoezi linakwenda vizuri japo kuna changamoto kidogo, changamoto ya mtandao. Kuna eneo lililoko chini sana, mtandao ni changamoto. Kwa hiyo najikuta nafanya kazi kwenye nyumba moja karibu hata nusu saa. Kama ina wategemezi wengi inaweza ikazidi hata nusu saa kwa sababu ya mtandao. Lakini jambo jingine linalo nikabili kama changamoto ni kukosa baadhi ya wakazi kwenye baadhi ya anwani. Kwa hiyo itabidi tuanze kutafuta kwa simu au tuhangaike kwa namna yoyote ile kuwapata. Wakati mwingine tunawaruka tuwarudie. Vinginevyo zoezi linakwenda vizuri. Natamani kuambia wananchi waone zoezi hili ni zoezi nyeti na lina umuhimu kwao. Wapo wanaofikiri kwamba serikali imekuja kuchukua taarifa zao ili angalau waweze kuwachukulia baadhi ya vitu vyao, kama mnakusanya kodi sana na kadhalika, wanakosa ile elimu ya kina. Natamani niwaambie hii ni kwa ajili yao, inawasaidia katika utambuzi. Tutawatambua kirahisi sana na kuwafikishia huduma endapo watakuwa na anwani inayoeleweka. Hivyo wawe huru kutoa taarifa zao. Hakuna serikali inayomuumiza mwananchi wake. Sana sana ni kukaribisha maendeleo na huduma karibu.
Kwa wale wananchi ambao hawapatikani na anajua muda ule ambapo wahakiki watakuwa maeneo hayo, watakuwa yamkini kwenye shughuli zao, tunaomba watuachie taarifa zao. Bahati nzuri tunawakuta hata watoto, watumishi wa nyumbani wanaweza wakawa watu wazuri au watu sahihi sana kuacha taarifa zao. Taarifa zenyewe tunazo zitamani na ni muhimu sana. Tukipata namba ya NIDA ina taarifa nyingi, lakini na idadi ya wategemezi na tarehe zao za kuzaliwa. Na hawa wategemezi kama wamefikia ule umri wa miaka 18 kuendelea, tupate pia namba zao za NIDA. Tuweze kumfahamu mmiliki ni nani. Kama wanahisi kuna mgogoro katika kumiliki, wawekane sawa. Tukifika wanatuambia kabisa mmiliki ni fulani.
Kuna muda tunapata mawasiliano, kuna muda inakataa, na pia kwa wananchi kidogo uelewa ni mdogo wengine. Kwa hiyo inabidi mpaka ukae nao kwa muda na kuwaelewesha faida ya zoezi na mambo mengine wanapokea, lakini ni changamoto za kawaida tunakwenda nazo, tunaendelea na zoezi letu. Kwa kweli lina faida nyingi. Faida ya kwanza ni kutambua wakazi wako wote, nani anakaa nyumba ipi, na pia lina faida kwa upande wa hasa wa upande wa mikopo. Anaweza kuwa mwananchi anataka mkopo, sasa sio ile rahisi kusema tu eneo langu ni hili hapa, ila sasa unakuwa unatambua kwamba anamiliki nyumba ipi. Hata kama atachukua mkopo huna wasiwasi, unafahamu maeneo yao.
Katika kitongoji changu kuna anwani 289, lakini mpaka sasa hivi nimeshasajili kama anwani 105 na mpya nimesajili nyumba 5. Changamoto ambazo nimekutana nazo ni kama vile unafika kwa mmiliki wa nyumba unakuta haishi pale. Kwa sasa inakuwa changamoto kubwa kuanza kumtafuta mawasiliano yake, kupata namba yake ya NIDA na taarifa zote zile muhimu. Lakini mafanikio ni makubwa kwa sababu wananchi wa hapa wanaelewa umuhimu wa namba zao za anwani zao za nyumba. Cha kuhimiza kwa wao ambao wamiliki ambao waishi katika mazingira hayo, sikuwa tunaomba labda waache taarifa zao kwa wale wanaoishi pale, ili iwe rahisi hata wakiki wanapopita wawe na urahisi wa kutoa taarifa kamili.
Hili zoezi la uhakiki wa anwani za makazi linaendelea vizuri kwa hapa kitongojini, tangu tulipoanza linaendelea vizuri, na wananchi wanatupa ushirikiano wa kutosha na wanaelewa. Hili jambo ni lizuri kwa sababu linatuonesha utambulisho wa kila mwananchi pamoja na jengo lake, hivyo na wananchi wamelifurahia, wamelipenda. Kwa hiyo tunashukuru kwa hili wazo la kuwa na hizi anwani za makazi kwa sababu inatusaidia kwenye utambulisho.
Katika zoezi la anwani ya makazi tumesahihisha na kusajili anwani mpya. Katika kata ya Usa River tuna vitongoji 9 ambavyo tunaendelea kufanya kazi ya kusahihisha anwani ya makazi na kusajili anwani mpya. Na tuna anwani mpya ambazo tulishasajili awali 7481, na mpaka leo tumeshasajili katika vitongoji vyetu anwani 474 na tunaendelea vizuri katika zoezi hili. Katika zoezi la anwani ya makazi tumesahihisha maeneo ambayo kulikuwa na hakuna wategemezi, lakini kwa sasa ina wategemezi na tumeweza kuweka katika anwani ya makazi. Lakini katika zoezi la anwani ya makazi, faida yake katika anwani ya makazi, kwanza tumeona kwamba serikali imeweka utaratibu wa kupata namna ya kupata barua ya utambulisho katika mfumo. Kwa hiyo inarahisisha mwananchi kutoka mbali kumfuata mtendaji katika eneo alipo, ila ataingia kwenye mfumo na kusahihisha taarifa zake na kujitambulisha, na hatimaye mtendaji ata approve na yeye ataendelea kupata huduma ile ambayo anahitaji. Lakini katika eneo la wananchi, wananchi wanapata faida gani katika swala la anwani ya makazi? Moja, kwanza kutambua eneo la makazi yake, namba ya nyumba, anapata namba ya nyumba katika eneo lake. Kwa hiyo unapomtafuta mtu au anapopata kwenda kwenye kupata mikopo katika taasisi za mikopo, inarahisisha kufahamu kwamba anwani ya makazi yake ni wapi. Na ukishafahamu kwamba ni namba ngapi, basi inarahisisha kumtambua kwa haraka na kumpa barua ya utambulisho. Hivyo tunaishukuru serikali kwa sababu imeona ni vizuri kuendelea kufuatilia swala la anwani ya makazi.
Na anwani ya makazi si kwa kutoza kodi tu, hapana, lakini inaturahisishia kupata na kutambua kwanza idadi ya nyumba tulizo nazo, idadi ya watu waliopo katika maeneo husika. Lakini pia inasaidia katika kuendeleza kupata huduma za kijamii, mfano zahanati, shule. Inarahisisha kuona kwamba ni kitongoji gani au kata gani inakuwa na wakazi wengi na kupelekea huduma inayostahili kupelekwa kwa wakati.
Baadhi ya wananchi nao wanaunga mkono jitihada za serikali za kuhakikisha wanapatiwa huduma stahiki za kijamii, lakini pia linarahisisha maisha yao.
Yaani faida inanisaidia kweli, maana unatambulika. Unatambulika kila mahali, unajulikana. Kwa hiyo kweli tumefurahia sana Mama Samia alivyotuletea kitu kama hiki. Yaani kwanza nafurahia maana ninavyoulizwa kwanza, kama na mgeni wangu yuko safarini na ananipigia simu na ananiuliza unakaa wapi, namwambia nakaa Nganana nani nyumba namba 235. Kwa hiyo kweli nampa mtu anazidi kufahamika yani. Mi napenda kweli, maana sasa hata kwenye huduma za afya, kwenye mashule, huduma kama hizi zinavyokuwepo inakuwa inapendeza, maana unaelewa kwanza unaenda endaje, maana ni nyumba namba fulani, kituo namba fulani, kweli inapendeza. Tumefurahia na hili zoezi.
Ndio, nimefurahia vipimo vya makazi haya kwa ajili ya mawasiliano, kama inatokea matatizo ya moto, mawasiliano pia ya kijamii. Zoezi nimelipenda kwa sababu ni miaka mingi sijategemea kuona kitu kama hichi. Ilikuwa tunaishi tu maisha ya kawaida, hatujui mipaka yetu na tutafikia wapi katika mambo kama ya maisha kwa ujumla.
Faida za anwani ya makazi niliyoiona ni kubwa, kwa sababu ni kitu kinachowekwa kwenye kumbukumbu ili mtu anapohitaji kufahamu taarifa zangu kwa usahihi anapata katika zile namba katika mitandao. Kwa hiyo nimekuja kufurahia kuwa lina faida, kwa sababu hata vizazi vijavyo wataweza kupata kumbukumbu za taarifa ya makazi iliyokuwa naishi. Na ni jambo zuri nimeona kwa wananchi wengine wakatoa taarifa zilizo sahihi, zinaweza zikasaidia, maana kunaweza kukajitokeza kitu chochote, labda kutaka kudhulumiwa eneo, lakini kwa zile taarifa zilizo sahihi kwenye mtandao zinaweza zikasababisha usidhulumiwe chochote. Kwa hiyo hiyo nimeona ni faida kubwa sana kwetu.
Zoezi la anwani za makazi linatekelezwa na wizara tatu: Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Wizara ya Ardhi pamoja na Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI. Eric Kitali ni mkurugenzi wa TEHAMA kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI. Anaeleza nafasi ya TAMISEMI katika zoezi la uhakiki wa anwani za makazi.
Sasa jukumu kubwa la Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia maeneo yote hayo ya utawala kuanzia mkoa mpaka kitongoji ni kuhakikisha mwananchi Mtanzania anapata huduma bora. Sasa huduma bora hizi ambazo tunazipeleka kule kwa wananchi, lazima tuhakikishe kwamba tunatumia njia mbalimbali. Njia zenyewe ambazo tunazitumia ni pamoja na mifumo ya TEHAMA na mifumo ya kidigitali. Mimi pale Ofisi ya Rais TAMISEMI nina hudumu kama mkurugenzi wa TEHAMA, na katika huduma zangu, katika shughuli ninazozifanya ni kuhakikisha mifumo tunayoijenga kwa kushirikiana na taasisi nyingine kama Wizara ya Mawasiliano, Teknolojia ya Habari, inasaidia mwananchi kuweza kupata huduma. Lakini kabla sasa hatujaweza kumsaidia mwananchi huyu kupata hizo huduma ambazo tunazitoa kutumia mifumo ambayo tunaijenga, ni lazima kuwe na utambuzi. Na utambuzi huo unafanywa kwa kutumia anwani ya makazi. Na ukiangalia kuanzia mwaka 2022 Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia aliweza kuzindua kampeni hii ya kuhakikisha kwamba kila mwananchi anakuwa na anwani, anakuwa na address, ili sasa huduma zile ambazo tunazitoa kwa wananchi ziweze kuwafikia. Mfano ukiangalia hapa tuko kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Hii inaonyesha kabisa kwamba hii ni anwani ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo anwani kama hii iko kwa kila mwananchi. Na hii ni namba ya nyumba, hii hapa ni barabara nyumba iliyopo, na hii hapa ni postcode, na hii hapa ni halmashauri ambayo huyo mwananchi yupo.
Kwa hiyo ukiwa na address yako kama hii, ukiwa na anwani yako kama hii, sasa sisi serikali kwa kupitia halmashauri zetu tunaweza kukupa huduma. Kwa mfano, una shida ya bomba la maji limepasuka. Kama bomba hilo la maji limepasuka, badala ya kuanza kutoa taarifa kwamba uje upite njia hii upite njia ile, unatoa tu address yako, anwani yako ya makazi. Huduma, idara ya maji na uwezo wa kuweza kufika pale ambako bomba hilo limepasuka na kuweza kutoa huduma hiyo. Mfano ni swala la nyumba inaungua moto, mfano ni swala la ambulance, unahitaji huduma ya afya kwa haraka. Kubwa lililoko hapa sasa hivi, kwa sababu kila mwananchi ana anwani hii, ni kuweza kutoa anwani yako na kuweza kufikiwa kwa huduma kwa haraka. Sasa kikubwa ambacho tunakifanya sisi ambao ni Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ni kuhakikisha kwamba mwananchi anapata hiyo address. Kwa hiyo kikubwa hapa sisi tunachokiomba kwa wananchi wote ni kuhakikisha kwamba wanapata hiyo address, na tulichokifanya, ukiangalia ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya na ngazi ya halmashauri, tumeweka wataalamu wabobezi ambao wanatoa elimu na wanaweza kukusaidia na kukuwezesha wewe mwananchi kuweza kupata hiyo huduma. Na kinachofanyika kwa watendaji wetu wa kata, watafika kwenye kila nyumba kuhakikisha kwamba wanachukua taarifa maalumu na muhimu ambazo zitaingizwa kwenye mfumo wetu mkubwa tunaita mfumo wa NAPA, mfumo wa adresi ya makazi. Mfumo huo utatusaidia kuweza kutengeneza hii anwani na wewe mwananchi utaweza kuipata. Na kikubwa ambacho tunawaambia wananchi wasiwe na mashaka na taarifa zao ambazo wanazozitoa, kwa sababu serikali yetu imeweza kutengeneza sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, na tuna tume ambayo inasimamia jambo hilo, tume ya ulinzi wa taarifa binafsi, ili taarifa zako zile ambazo unazitoa mwananchi ambazo zitakusaidia kuweza kupata address hii zisiweze kutumika na mtu mwingine yoyote pasipo idhini yako. Kwa hiyo lazima utoe idhini ya anwani yako kuweza kutumika na mtu mwingine wa nje ya serikali ili sasa ziweze kutumika kwenye mambo mengine. Kwa hiyo uwe huru kuweza kutoa taarifa yako, kwa sababu taarifa zile zinalindwa, zinatunzwa na tunahakikisha kwamba haziwezi kutumika na mtu mwingine yote nje ya idhini yako. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wananchi wote tuweze kujitokeza, kila mmoja apate anwani yake ya makazi, kwa sababu hata masuala ya kukuletea vifurushi, mfano umetumiwa jambo na ndugu yako kutoka mbali, kinaweza kikafika nyumbani moja kwa moja, au ni ndugu yako amesafiri anakuja kukuona nyumbani, ni rahisi sana kumpa namba ya nyumba na kufikia moja kwa moja. Kwa hiyo haya ni mapinduzi makubwa sana ambayo tunakwenda kufanya kama nchi ya Tanzania kwa kuweza kuwa na utambuzi wa mwananchi kwa adresi na anwani yake ya makazi.
Na mtazamaji, tumeshuhudia uhakiki wa zoezi la anwani za makazi katika halmashauri ya Meru ambapo takribani anwani 136 zimefutwa, na hii ni moja ya changamoto kwa wananchi ambao wanatoa taarifa zisizo sahihi. Hivyo ni jukumu lako wewe na mimi kuhakikisha unatoa taarifa zilizo sahihi ili kuweza kutambulika na kufikika kwa urahisi. Mimi ni Agnes Mbapu na hiki ni Kishindo cha awamu ya sita. Tukutane wiki ijayo, kazi iendelee.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.